Mambo vipi, mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Kama ambavyo ilivyo kawaida yetu sisi kama wana Hot Data 24, jukumu letu na kazi yetu ni moja tu, kukuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho inabidi ukifahamu kwa sasa hivi ni kwamba Harmonize amezidi kuongoza kwa kushikilia rekodi ya kuwa ni msanii wa kwanza kutokea Tanzania ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Amekuwa ni msanii wa kwanza ambaye anaongoza kwa kuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia kuanzia ameanza mwaka huu au kuanzia ameuanza huu mwaka, historia yake imekuwa ni kubwa sana na ametengeneza playlist yake ambayo ni bora na ambayo anaweza akaandaa tamasha au event yoyote na akaifanya kwa ukubwa kutokana na kile ambacho amekifanya kwenye mwaka huu. So ni kitu kikubwa na ni jambo zuri ambalo analifanya, na kama mdau na mfuatiliaji wa update za mziki mzuri, ni lazima utakubaliana na hiki ambacho ninakwambia. Sasa moja kwa moja, mtazamaji, nataka nikupeleke mpaka katika album ya Harmonize ambayo soon as possible itakwenda kuwa katika masikio yako au utakwenda kuisikiliza. Kwa hiyo kutokana na hiyo album, ni kwamba Harmonize imejitahidi kufanya album yenye ubora au album ambayo ni nzito sana, ambayo ukiwa kama mdau wa mziki mzuri ni lazima utaipa maua yake. Ukiwa kama mdau wa mziki mzuri ni lazima utaipa maua yake na uta appreciate kitu ambacho amekifanya. Na kwa sasa hivi naona aliambiwa kwamba asikilizie mambo ya kampeni yapite na nini na nini, lakini kiu ya mashabiki wake ilikuwa ni kubwa sana. Ukiangalia hatujamzuia Harmonize, tunamjua ni msanii ambaye anaongoza kwa kufanya mziki wa back to back, yani mangoma ambayo yanafuatana anafuatana, kwa sababu wasanii kila mtu ana namna yake ya kuachia nyimbo zake au namna ya kufanya kazi. Kuna wasanii ambao wenyewe wameinvest katika vitu vingi. Unakuta kwenye mziki, kwenye kazi na kwenye vitu vingine vingine wanakuwa wameinvest, lakini kwa upande wa Harmonize yeye mwenyewe binafsi ameinvest katika vitu kwenye mziki peke yake. Kwa hiyo anatumia nguvu kubwa na kazi kubwa sana kuhakikisha mziki wake unaenda mbali na mziki wake unaenda viral. Kwa hiyo kumwambia Harmonize aweze kukaa kimya kwa muda mrefu au kwa kipindi kirefu ni changamoto ambayo kuitatua inakuwa ni zoezi. Kwa hiyo kama ni changamoto ambayo kuitatua inakuwa ni zoezi, basi inachotakiwa au inachobidi ni kwamba kazi ziwe zinatoka mara kwa mara au kila siku au kila wakati awe anaachia kazi kwa mfumo wa mfululizo. Kwa hiyo ndio maana akaamua kwamba okay, ngoja ni achie hii album alafu itajulikana tu na itafahamika. Sidhani kama watu watakuwa wapo busy sana na uchaguzi kiasi cha kwamba hawataweza kusikiliza mziki mzuri au hawataweza kusikiliza albamu yangu. Kwa hiyo ameamua kufanya maamuzi ya kuachia hiyo album na soon as possible album itakuwa katika digital platform zote ambazo zinajihusisha na masuala ya mziki ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, tunakwambia tu kwamba kwa sasa hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili pale ambapo tutakuja kuachia au tutakuja kurelease hizi kazi uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa na kila update ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Asante kwa kuichagua Daza Media.
Lomi Pro. Lomi Pro. Lomi Pro.